Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi iliyotangulia tuliweza kukumbushana kuwa huu ni mwezi ambapo tunatekeleza mmojawapo ya nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, nayo ni nguzo ya kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9. Miongoni mwa mambo ambayo pia tunafaa kukumbuka ni kuwa miezi 11 iliyopita tumefanya madhambi mara kwa kujua na kutojua. Hakuna mtu ambaye ni maasum, na huo ndio ubinadamu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutupenda, anatuletea huu mwezi ambapo ametuahidi kuwa ukitekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyatekeleze katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, malipo yake ni kuwa utasamehewa madhambi yako. Na haya ni kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia as-salawatul khams, swala tano za kila siku ambazo tunaswali, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahun, huwa inafuta madhambi ya yale yaliyofanyika hapa katikati. Idha jitunibatil kabair, ikiwa mtu atajiepusha na yale ambayo ni madhambi makubwa makubwa. Ndugu mtazamaji, sikiza kwa makini tanbihi hii, itakusaidia na mimi nisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia baina ya swala moja hadi swala nyingine, madhambi madogo madogo tunayoyafanya hapa katikati yanafutwa na ile swala. Kwa hivyo baada ya salati alfajr, ikiwa utateleza ufanye madhambi madogo madogo, swala ya dhuhuri itakuja itafuta. Baina ya dhuhuri na alasiri hivyo hivyo, baina ya alasiri na magharibi, baina ya magharibi na isha, baina ya isha na alfajiri. Kwa hivyo hizi ni fursa tano za kusamehewa madhambi madogo madogo. Hiyo ni kila siku. Wiki, baina ya Ijumaa moja hadi Ijumaa nyingine, madhambi tunayoyafanya hapa katikati madogo madogo, tukijiepusha yale makubwa, Mwenyezi Mungu anayafuta. Na Ramadhani moja hadi nyingine. Hebu fikiria ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ikiwa mtu hatoswali amepoteza fursa ya kusamehewa hayo madhambi, na labda pengine kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu awe amefanya pia na kabair, madhambi makubwa makubwa. Kwa hivyo madhambi madogo madogo yanafutwa na swala kila siku, yanafutwa na swala ya Ijumaa kila wiki, na yanafutwa na saumu ama mwezi wa Ramadhani kila mwaka. Sasa ikiwa madhambi madogo madogo yanafutwa, inafaa sasa tufanye bidii ili tusamehewe na yale makubwa. Na Mwenyezi Mungu ametuambia hakuna dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kusamehea. Anatuambia katika Qur'ani, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu wale ambao wamedhulumu nafsi zao kwa madhambi, wasione kuwa madhambi ni makubwa sana. Mtu ajiambie sijui nitaanzia wapi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni rahimun, ni mwenye huruma. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehea madhambi yote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye miongoni mwa sifa zake ni alghafur arrahim. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ni mwezi ambao tumeahidiwa, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa madhambi makubwa ni lazima tuilete tauba, taubatun nasuha, yale madogo madogo kwa kule kufunga tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuswali Swala za kila siku na kuswali swala za Ijumaa, hasa kwa wanaume, kwa sababu Ijumaa ni wajibu kwa wanaume, basi tutakuwa ni wenye kufutiwa madhambi yetu. Na kwa yale madhambi makubwa makubwa ni tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye taubatan nasuha, tauba ya kikweli kweli ambayo ina masharti yake. Sharti ya kwanza ni mtu kujuta lile alilofanya. Usiwe unasema mimi ninaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini hujutii lile ambalo ulifanya, labda unajifakhirisha kwa lile ambalo ulilolifanya. Ya pili, labda pengine unatakiwa pia ujutie lile ulilolifanya. Kisha ya tatu, sharti ya tatu, uazimie kuwa ninatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu kuwa sitarudia kufanya kile kitendo. Masharti matatu. Ikiwa dhambi inahusu haki miongoni mwa haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikiwa inahusu haki miongoni mwa haki za wanadamu, basi itabidi pia ile haki ya mwanadamu uweze kuirejesha kwa njia moja au nyingine, umrudishie, kisha umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, na inshallah Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.